Vikipikwa vikapikika, sina budi kuweza kuwapakulia na karibu tuniweze kuwapakulia habari kuhusiana na uwezekano wa Aisha Jumwa kuweza kufanya kazi na Edwin Sifuna katika kundi la Linda Mwananchi. Na basi iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye akaunti hii, hakikisha kwamba unaweza kusubscribe, una ring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi sawia na hizi unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kujua ni nini kinaweza kufanyika. Guys, nakwambia finally Aisha Jumwa ameweza kuongea. Sema yani kiongozi anaongea anataka kulia. Mimi nilidhani kwamba ni watoto peke yake wanaweza kulia, lakini kumbe hata watu wazima wanaweza kulia. Na ni nini kinafanya mtu mzima anaweza kulia? Imagine ni politics, ama sijui tuweze kuita politics, kwa sababu it is so tricky. It is so tricky. Imagine a whole honorable anaongea, anazungumza ni kama anaweza kutaka kulia kwa sababu ya siasa. Na ndio kwa maana siku moja mwanasiasa mmoja akasema kwamba hii siasa usiiweke kwa roho, kwa moyo, weka siasa kwa lungs. Ndio wakati ambapo unapumua inaweza kufanya nini? Inaweza kutoka. Lakini wengi wa wanasiasa hawawezi kuweka siasa kwenye lungs, wanaweka kwa roho. Yaani unaingia kwa siasa ukiwa umeweka roho yako hapo. In case of heartbreak, in case of anything, basi inakuwa ni kama umesambaratika kabisa. Si kuamini kwamba huyo ni Aisha Jumwa alikuwa anaongea. Na the moment ama the way Aisha Jumwa alikuwa a darling, alikuwa a darling to President William Samoei Ruto. Na hapo ndio tutasema kwamba aki mambo na siasa ogopa. Wewe kama si mwanasiasa, kama hauko strong enough, mambo na siasa usiingize huko roho yako yote. Nani alijua hii ita happen? Nani alijua tutafikia mahali penye Aisha Jumwa atalia machozi, atabubujikwa na machozi eti kwa sababu amepigwa heartbreak? Si heartbreak ya ndoa, si heartbreak ya relationship, but heartbreak ya siasa. When we are talking of the people who campaigned for William Samoei Ruto, when we are talking of the people who stood firm with William Samoei Ruto, more so at the coastal region, ama in the coastal region, Aisha Jumwa haungekosa jina lake pale. Na kuambia, yani yule mama alikuwa anatingiza mpaka kiuno. Saizi tunasema ati mafurumbanya. Yani alikuwa anatingiza akisema, si mnajua kura ni za William Ruto. Yani it was drama, but all this normally happens kwa sababu wanasiasa ni wanasiasa and they can use anything to lure your votes. They can use anything to make sure they catch your attention and they convince you to vote for them. Aisha alikuwa kila mahali, si Malindi, si Kilifi, si Mombasa, si Lamu, si Tana River, si Taita Taveta, yani coastal region yote. Kwa sababu gani waweze kumpa kura nani? William Samoei Ruto. Lakini ukiangalia hiyo video hauwezi jua kwamba these two people hata walikuwa pamoja, walikuwa wanacheka pamoja, walikuwa wanafurahia pamoja, walikuwa wanakula meza moja. Hapana. Aisha Jumwa aliongea kwa uzito, aliongea kwa uchungu na akawa anasema kwamba msinidhuru, msinifanyie jambo baya. Akawa anasema kwamba mniache niondoke kwa amani na niweze kufanya uamuzi wangu, niweze kujiunga na makundi mengine, niweze kujaribu kujirejesha mchezoni kwenye siasa nikiwa mimi Aisha Jumwa chini ama nje ya chama cha UDA. The question is, watu wanajiuliza maswali. Wakati anasema kwamba msinidhuru, wakati anasema kwamba msinifanyie jambo lolote, ni jambo lipi ambalo anataka labda huenda likamfanyikia? Ni jambo lipi ama ni nini ameweza kusikia ambacho labda atafanyiwa? Je, ameweza kutishiwa? Ameweza kuuziwa uoga ama ni nini ambacho ameweza kuambiwa? Kwa sababu tumekuwa na watu wanatoka chama kimoja hadi kingine. Juzi tumeweza kuona gavana wa Nyandarua ameweza kukigura chama cha UDA na akaweza kujiunga na chama cha DCP. Tumeweza kushuhudia wajumbe wengi sana wakitoka chama cha UDA wakijiunga na chama cha Rigathi Gachagua ambacho ni chama cha DCP.
Lakini hatujaona wakizungumza, wakitoa matamshi, wakikuwa na majonzi, wakibubujikwa na machozi, wakisema kwamba eti wasifanyiwe jambo. Inatufanya tujiulize, kwani Aisha Jumwa amefungwa wapi ambako haruhusiwi kutoka, na iwapo atatoka ni nini ambacho kinaweza kumfanyikia? Lakini hatimaye akaweza kusema kwamba ametoka chama cha UDA, na kwa hivyo akasema kwamba yeye sasa anaenda kutangaza msimamo wake rasmi na anaenda kutangaza kundi ambalo anaenda kufanya nalo kazi. Na kama umekuwa ukifuatilia siasa vizuri, ama kama umeweza kuresearch vizuri, ama kama umekuwa mpekuzi wa hapa na pale, inasemekana kwamba kuna uwezekano wa Aisha Jumwa kujiunga na kundi la Linda Mwananchi linaloongozwa na viongozi kama vile Edwin Sifuna, James Aggrey Orengo, Mheshimiwa Babu Owino, kuna Godfrey Osotsi, kuna kina Richard Onyonka pamoja na viongozi wengine wengi. Na kwa sasa pia tuko mpaka na viongozi kama vile George Natembeya ambaye ni gavana wa kule Trans Nzoia, na pia tuko na viongozi wengi kama kina Majimbo Kalasinga pale na kina Wanami Wamboka pia wako pale. Na kwa hivyo unapata kwamba wanasema kwamba hata kuna mazungumzo ambayo yanaendelea ya Aisha Jumwa kuweza kujiunga na kundi la Linda Mwananchi, na pia Aisha Jumwa anasema kwamba atakuwa anawania kiti cha ugavana kule katika kaunti ya Kilifi. Na Aisha Jumwa huyu ndio the same same ambaye alikuwa anakampenia William Ruto, ndio the same same Aisha Jumwa ambaye alikuwa anawapinga viongozi kama vile kina Orengo wakati walikuwa wanamkampenia Raila Amolo Odinga, alikuwa anawapinga viongozi kama kina Edwin Sifuna, kina Babu Owino, yani ni kama tuseme maji na mafuta. Huku alikuwa amejikita sana, huku alikuwa akiwapiga vita hawa wengine, anazungumzia opposition wakati ule ikikuwa ni ODM na muungano wa Azimio. Lakini kwa sasa kububujikwa machozi ambayo aliweza kulia inanifanya nataka kucheka, lakini si jambo la kucheka. Lakini tu kila ambacho natafakari ni kwamba leo unaweza kuwa wewe ndio darling huku, kesho ukawa wewe ndio haufai. Mpaka anasema kwamba alifukuzwa State House. Yaani anasema mpaka rais hata akienda eneo la Pwani ama mkoa wa Pwani, yeye hawezi kumtambua Aisha Jumwa tena. Aisha Jumwa anasema kwamba alikuwa apewe nafasi ya kuwa kiongozi pale, labda cabinet secretary hapo, lakini akaweza kutupwa nje wakati ambapo mageuzi yalifanya akatolewa, hajawahi wekwa mahali popote tena. Na kwa hivyo sasa ni rasmi ni kwamba Aisha Jumwa huenda akafanya kazi na nani? Akafanya kazi na Edwin Sifuna. Lakini swali ambalo ningependa kukuuliza wewe mtazamaji, unaunga mkono Aisha Jumwa kufanya kazi na Edwin Sifuna ama unaona kidogo hapo tutakuwa tumeweza kuchemsha ama atakuwa amefanya uamuzi mbaya? Na ikiwa atajiunga na kundi la Linda Mwananchi, basi inamaanisha kwamba itakuwa ni afueni kubwa, itakuwa ni furaha kubwa kwa kundi la Linda Mwananchi pale kwenye mkoa wa Pwani, kwa sababu sasa wataweza kupata uungwaji mkono pale kwenye hata gatuzi la Kilifi na Malindi kule Tana River, hata na mpaka kule Mombasani, kwa sababu mtu kama Aisha Jumwa ni mwanasiasa ambaye amependwa kule eneo la Pwani na ni mwanasiasa ambaye anaweza kuzunguka atoke gatuzi moja hadi lingine kuweza kuwapigia kundi ama kupigia debe kundi la Linda Mwananchi. Kwa hivyo weza tu kuachilia maoni yako pale kwenye comment section, uone kwamba hii ni a big benefit kwa Linda Mwananchi, na uweze kusema pia kama unaona hii itaweza kumfaidi sana Aisha Jumwa, uone pia kama ataweza kupata kiti cha ugavana. Weza kuachilia comments zako pale, na nitakuwa napitia comments one by one ili niweze kujua kile ambacho umeweza kusema, ili pia wewe uweze kukua part and parcel of this discussion. That is the information, that is the news I have for you, that is what I have for you today. But ensure you subscribe. If you haven't subscribed to this wonderful channel, Director Dusey, ensure you subscribe and ring the bell to turn on notification so that whenever we upload works like this, you'll be among the first people to get to know what is happening, what is popping, what is trending. Nawapenda sana, muwe na wakati mwema.